Studioni kama ni kawaida kwamba tuko naye Samuel Musumba ambaye ni County Coordinator NTSA pamoja na Jimal Ibrahim ambaye ni Chairman Association of Matatu Owners. Karibuni sana katika studio za Radio Maisha.
Asante.
Kwa salama. Habari za tangu siku ile?
Nzuri. Umenitupa lakini.
Mimi niko nashukuru. Jimal Ibrahim, uliona kwamba MOA haifanyi nini?
Ndio.
Haifanyi kazi, ukaamua kuja na Association of Matatu Owners. Why?
Yeah, sorry, Association of Matatu Operators.
Operators.
Yes.
Ehe.
Nilikuwa huko kitambo kwa MOA.
Naam.
Unajua wakati unaenda mahali na upati good service, unaamua kuquit.
Naam.
Ndio nikaamua acha tutoke. Tulikuwa wengi na tukaamua kutoka ndio tuunde chama yetu ambaye I think we are here to give good service kwa watu wetu wa matatu.
Naam.
So currently as we are speaking, we are the leading association ya matatu ambaye tuko na more than 256 members.
Munaongoza in terms of kujipatia biashara nyinyi ama munaongoza in terms of kupatia manufaa wale wananchi ambao ni abiria wa Nairobi?
Zote mbili nadhani, kuwapatia manufaa wananchi na pia sisi kama, because we are business people, pia sisi wenyewe kujipatia manufaa kama wanabiashara. Na ndio maana sahi currently as we are speaking, we are the fastest growing association. Na at the same time, nadhani ile changes ambayo tunajaribu kuleta kwa industry ya matatu, I think you'll feel the impact.
Naam.
Utakuja kupata hiyo impact after maybe one year from now, because hiyo sahi association yetu iko na mwaka moja peke yake. Na kwa hiyo mwaka moja mbio tumepata mapanda shuka mingi sana. Despite that, nadhani ile collaboration tunafanya na serikali na watu wetu, nadhani mazao inakuja baada ya mwaka moja.
Muna utovu wa nidhamu sana, especially nyinyi watu wa matatu. Utovu wa nidhamu waziwazi. Mwanzo kuoverlap, pili kuchajia watu pesa nyingi zaidi, nauli nyingi ambayo haitarajiwi, alafu pia barabarani hamna nidhamu.
Kimoja ningependa kusema ni si ati sisi wote hatuna nidhamu, hatuwezi zaliwa sisi wote tukiwa na tabia moja. Na ukiangalia industry ya matatu, nadhani sisi tukishachukua madriver wetu haswa wanafuata sheria.
Naam.
For example, sheria kama NTSA wakitaka ma good conduct na hizo vitu zote, so wanaenda first kwa NTSA, wanapatiana ma good conduct na hizo vitu zote. So wakikuja kwetu sisi tunakuja kuapplyia. Mimi sitaki kujua mtu ni wa kabila gani ama ni wa kutoka kaunti gani, na muapplyia kazi, nampatia kazi kama ni kumpatia kazi.
Naam.
So tabia from that point si ya chairman mwenye sacco ama ni ya NTSA. Si tusha approve kila kitu yenye alikuwa anafaa kufanya kwa sheria.
Naam.
So kuja kufanya ma overlapping na hizo vitu zote, nadhani hiyo ni kufanya kimakusudi, because hakuna mtu ajui hiyo ni sheria, hiyo ni mbaya kwa sheria.
Naam.
So pia sisi wenyewe tunakataa na kitu kama hiyo. Mimi mwenyewe nashukishanga madriver wangu wale nawapata hivyo, ama saa zingine hata kuna mahali nafika mpaka unaanza kuwavaa makofi kwa barabara because no, kuna mahali nafika unaona ile kitu anafanya, mlemavu for example anapita pale na unaona directly anaenda maji pale kando ya pavement kuna maji na hapa kando gari sasa ndo anaipitisha hapa kwa hiyo pavement na hajaona mlemavu, ni kama hajaona, anajifanya kama hajaona mlemavu, anamsplit hiyo maji.
Unapiga dereva kofi barabarani? Naam. Naam. Naam.
Wewe kama chairman una feel you are going out of your way and this is not, hii si mila yetu ya Kikenya.
Naam. Naam.
So mpaka mahali inafika unaanza kumvaa mpaka makofi. Afadhali upelekwe na assault, lakini unakuja unamfundisha tabia yenyewe, this is so wrong of you.
Madereva na makondakta ni kama wanapelekwa shule moja ya utovu wa nidhamu. Sijui kwa nini, yaani wote wako na tabia moja. Mwanzo sijui wanakimbiza nini, sijui ni hesabu ndo wanataka kufikisha ama ni nini.
Pia okay, kitu moja ningependa kusema pia ni target. Kuna hesabu pia wanapatiwa na wenye magari ambaye ni sisi, na lakini hatuambiwi overlap.
Naam.
So ile ukiona wana misbehave, unakuja unapata wana misbehave yenye wakijua wataenda kupatiana pesa pale mbele kwa maaskari. Na askari pia akimshika si ati atampeleka mbali, ataenda labda akule kitu yake kidogo amwachilie, because ukijaribu kuuliza ni wangapi wamefungwa sababu issue kama hiyo, hakuna.
Anataka pesa.
We have cameras in Nairobi. Mbona asiende waangalie hizo kamera waone hizi gari zime misbehave, wasiulizwe askari, area industrial area, OCS, hii gari ili misbehave hapa na hapa na hapa na hii kamera imeonyesha, hatua gani ilichukuliwa?
Naam. Naam.